Bwana Yesu asifiwe. Karibu katika maombi ya ukombozi ya saa 9 usiku yanayokuja kwako na mimi Pastor Myamba, na tunaenda kusoma katika kile kitabu cha Yohana sura ya 10 mstari wa 10. Biblia inasema mwivi haji ila aibe na kuchinja na kuharibu. Mimi nalikuja ili wawe na uzima kisha wawe nao tele. Tunaona maandiko yanaeleza kwa habari ya mwivi, ajenda ya mwivi. Tunapomwongelea mwivi, tunamwongelea shetani na watendakazi wake wote na majeshi yake yote na mapepo yake yote. Anaitwa mwivi. Yeye akija kazi yake ni kuchinja na kuharibu. Anakuja ili aibe, achinje na kuharibu. Sasa anaiba nini? Anaiba vile tulivyo navyo, anaiba amani tulio nayo, anaiba furaha tulio nayo, anaiba ndoa, furaha ya ndoa tulizo nazo, anaiba hatima ya uchumba tulio nayo, anaiba uchumi tulio nao, anaiba biashara tulizo nazo, anaiba amani tulio nayo, anaiba afya tulizo nazo, anaiba chochote anachoweza kukiiba katika uzuri ambao Mungu ametupa na baraka alizotupa. Yeye husimama kama mwivi ili aibe. Kwa hiyo ukiona kuna hali fulani hivi imepotea, ujue umeibiwa. Ukiona kuna uchumi fulani hivi ghafla hauwezi kupata tena fedha kubwa uliokuwa ukiipata mwanzo, ujue umeibiwa. Ukiona amani haipo, ujue umeibiwa. Ukiona unaumwa, magonjwa yapo, ujue umeibiwa. Nini umeibiwa? Ukiona kuna kitu kizuri kimepotea, ujue umeibiwa. Ukiona watoto wako hawana amani, watoto wako wanafeli mitihani, ujue umeibiwa. Ukiona tabia za watoto wako zimebadilika, ujue umeibiwa. Yaani vitu vinavyofanana na hivyo, chochote ujue kimeibiwa. Halafu anasema hivi, anakuja kuchinja. Kuchinja ni nini? Ni kuua. Anachinja kabisa, ni kuua. Anaua. Kuna furaha fulani, kuna matendo fulani ya ibada anayaua. Anaiba na kuua. Anaua shauku ya kusoma neno, anaua shauku ya kuomba, anaua. Anaiba na kuua. Anachinja kabisa, anaondoa. Halafu anasema na kuharibu. Anakuja na haribu mahusiano yako ya kikazi, haribu biashara zako, haribu wateja wako, haribu hatima yako, haribu mtazamo wa watu juu yako. Anaharibu. Yeye ndio kazi yake, ni kuharibu. Hiyo ndio identity, ndio utambulisho wa shetani mahali popote unapomuona. Yaani ukisikia shetani, ajenda yake ni hii: aibe, achinje na kuharibu. Ukimsikia Lucifer na malaika zake, ukiona mapepo yanalia kwa mtu yeyote anayeombewa, ujue alikuja kwa ajenda hizi tatu: yaibe, yachinje na kuharibu. Yaani kuna kitu yanaiba, kuna kitu yanachinja, kuna kitu yanaharibu. Lazima kimojawapo kinafanyika kwenye maisha yako, kwenye maisha yako. Unaweza ukawa ni shuhuda ya kwamba kuna kitu kimechinjwa, kuna kitu kimeibiwa, kuna kitu kimeharibika. Lakini anasema hivi, yeye alikuja. Biblia inasema ili wawe na uzima kisha wawe nao tele. Ni lugha ya urejesho, lugha ya urejesho kwamba kilichoibiwa na adui yeye amekuja kukirejesha. Wakati huu tunapoenda kuomba maombi haya ya ukombozi, tunakomboa maombi, tunakomboa vilivyoibiwa na adui, vilivyoliwa na adui, vilivyokufa na adui, vilifishwa na adui, tunaenda kuvikomboa. Imradi tu kuna namna unaona kuna vitu havijakaa sawa, unahitaji ukombozi wa namna hii. Nami naenda kuomba sasa kwa ajili ya ukombozi wa chochote kilichoibiwa, sawa sawa na Roho wa Bwana atakaponiongoza kuyaombea hayo. Twende mbele za Bwana. Baba Mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai, tunakushukuru sana kwa neno lako la ukombozi, Mungu aliye hai, na maombi haya ya ukombozi. Umesema mwivi haji bali aibe, achinje na kuharibu. Mungu aliye hai, umesema wewe ulikuja ili wawe na uzima tena wawe nao tele. Umekuja kurejesha kilichoibiwa, umekuja kurejesha kilichochinjwa, umekuja kurejesha kilichoharibiwa.
Haribika. Mungu aliye hai, mtoto wako anayenisikia, vipo vilivyoibiwa ndani yake. Yamkini furaha ya ndoa yake imeibiwa ndani yako. Furaha ile ya ndoa ninairejesha katika jina la Yesu. Natamka urejesho wa furaha yako ya ndoa kwa jina la Yesu. Natamka urejesho leo wa ndoa yako iliyoibiwa, ndoa yako iliyopotezwa, ndoa yako iliyoharibika, ninairejesha leo katika jina la Yesu. Ninaita urejesho wa uchumba wako uliopotea kwa jina la Yesu. Ninatamka urejesho leo kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Uchumi wako ulioibiwa, uchumi wako uliochinjwa, uchumi wako ulioharibiwa, ninaurejesha leo katika jina la Yesu. Ninaita urejesho leo katika damu ya mwana kondoo. Ukawe na uzima katika uchumi wako, tena uzima uwe tele kwa jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo. Maombi na ibada ndani yako vilivyoibiwa, hali ya shauku ya kusoma neno iliyoibiwa, ninaita nguvu ya kurejeshewa kwa jina la Yesu Kristo. Urejeshewe nguvu ya maombi ndani yako, rejeshewa nguvu ya neno ndani yako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Upako wa kusimama, upako wa kuinuka kwa jina la Yesu, ukawe tena mashine ya maombi, prayer machine, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Chochote kilichoibiwa kwenye maisha yako ya kiroho, kilichoibiwa kwenye shauku ya kumjua Mungu, imeibiwa hiyo hali, ninatamka urejesho sasa kwa jina la Yesu. Ninatamka urejesho. Moyo wa ibada ulioibiwa, hali ya kumpenda Mungu iliyoibiwa, ninairejesha leo katika jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo. Ushirika na Roho Mtakatifu ulioibiwa ndani yako, natangaza urejesho wake leo katika jina la Yesu. Urejeshewe leo katika jina la Yesu. Baba, ninaomba neema yako kwa ajili ya mtoto wako huyu, biashara yake iliyoibiwa, wateja wako walioibiwa, ninawarejesha leo kwenye biashara yako katika jina la Yesu. Wateja walioharibiwa, imeji yako imeharibika ndani ya mioyo yao, ninarejesha sasa, ninarejesha leo katika jina la Yesu na katika damu ya mwana kondoo. Pokea kurejeshewa kwa jina la Yesu. Pokea urejesho katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Kila ulichoibiwa ndani yako kikarejee. Ile afya iliyoibiwa, ninaamuru afya irejee. Afya iliyoharibiwa, afya iliyochukuliwa na adui, ninaamuru irejeshwe leo katika jina la Yesu, nikiyasambaratisha magonjwa ndani ya mwili wako, ndani ya watoto wako, ndani ya familia yako, magonjwa yakasambaratike kwa jina la Yesu Kristo. Ninayasambaratisha magonjwa kwenye nyumba yako, ninayasambaratisha magonjwa malangoni kwako katika jina la Yesu. Ninatangaza afya, kilichoibiwa ndani yako kirejeshwe sasa kwa jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo. Ninaita urejesho leo katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Ninatangaza urejesho wa amani yako iliyopotea. Ghafla tumejikuta una hofu, kuna kitu kimeibiwa. Ninatangaza urejesho wa amani iliyopotea, amani iliyoibiwa katika jina la Yesu. Amani iliyopotea, amani iliyoibiwa na adui Lucifer na malaika zake wameiba amani yako, wameiba furaha yako, wameiba kicheko chako. Ninarejesha leo katika jina la Yesu. Ninarejesha leo katika damu ya mwana kondoo. Ninatangaza urejesho, ninatangaza kurejeshewa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Ninaongea na mtu mmoja na kuomba na mtu mmoja ambaye connection yake imeharibika ya uchumi. Ghafla watu uliokuwa unafanya nao biashara ghafla hauwezi kufanya nao tena, kuna connection imeharibika. Ninaomba urejesho wa connection hiyo, na Bwana akalete watu wapya kwenye biashara yako. Baba Mtakatifu, katika jina la Yesu, ile connection mtoto wako huyu imeibiwa, ninaamuru ile connection kurejea kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Lucifer na malaika zako, toka kwa jina la Yesu. Ng'oka katika maisha ya mtoto huyu, ng'oka katika jina la Yesu, Ng'oka, hauna mamlaka, huna mamlaka. Naita moto, moto wa Roho Mtakatifu. Enyi uchawi mlioiba connection ya mafanikio ya mtoto huyu, ng'oka katika jina la Yesu, ng'oka kwa damu ya mwana kondoo. Kila uharibifu wa nguvu za giza, ng'oka kwa jina la Yesu, ng'oka katika damu ya mwana kondoo. Ninaita connection irejee. Ninaona connection inarejea. Ninaona watu wanakukumbuka wakati huu. Ninaona kuna hali ya kukumbukwa ndani ya maisha yako. Hautakuwa wa kawaida, kuna namna unakumbukwa kwa jina la Yesu Kristo. Ninaona watu wanakukumbuka. Maombi haya yameenda kuamsha fahamu za watu, yameenda kuamsha mioyo ya watu. Unakumbukwa tena. Wale watu ambao Mungu aliwaleta kwako, adui akawaiba ghafla, sasa mioyo yao inaenda kukukumbuka na mioyo yao inaenda kubeba thamani yako, na utaona connection ya simu, utaona connection ya biashara kwa jina la Yesu. Ninaita connection sasa ikawe milele kwako na vizazi vyako, hakutakuwa na uharibifu tena. Baba Mtakatifu, ninaomba kwa ajili ya tabia njema zilizoibiwa kwa watoto wetu. Ninaita ukombozi katika jina la Yesu, urejesho katika jina la Yesu. Ewe Lucifer na malaika zako mlioiba unyenyekevu, mlioiba tabia njema kwa watoto wetu, tunaamuru leo ukawe kuna urejesho usio wa kawaida, kukawe kuna urejesho usio wa kawaida. Tunawakomboa watoto wetu kwenye uharibifu wa tabia mbaya kwa jina la Yesu. Uharibifu wa tabia uliotokea ndani yao, tunaita ukombozi, tunaita urejesho katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu aliye hai. Naita ukombozi sasa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Naita ukombozi katika jina la Yesu. Naita ukombozi katika damu ya mwana kondoo. Kukawe na ukombozi ndani yako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu aliye hai. Kila kilichoibiwa ndani yako, unachokijua na usichokijua, maombi haya yanarejesha katika jina la Yesu. Maombi haya yamekwisha kurejesha kila ulichoibiwa ndani yako, unachokijua na usichokijua. Maombi haya ya urejesho yanarejesha ile furaha yako iliyoibiwa na adui na Lucifer na malaika zake, ile hali ya kiuchumi iliyoibiwa, furaha kwenye ndoa iliyoibiwa, ule uchumba wako ulioibiwa, furaha ya uchumba wako ulioibiwa, kila kitu kilichoibiwa ndani yako, ibada zilizoibiwa, shauku ya kumpenda Mungu iliyoibiwa, tayari vyote vimerejeshwa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Amen, amen, amen. Mungu wangu akubariki sana, na utaenda kushika sadaka yako ya ukombozi. Utaiachilia hiyo sadaka ya kurejeshewa vyote ulivyoibiwa. Sadaka ikapiga kelele katika ulimwengu wa roho. Lucifer na malaika zake waliachilia sadaka ya kuiba, na wewe leo unaenda kuachilia sadaka ya kurejeshewa. Kwa hiyo adui hatapata mamlaka na mandate tena ya kuiba kila alichokiiba kwanza, ama kile kilichorejeshwa hatapata uwezo wa kukiiba tena. Basi utashika sadaka yako njema kwa Bwana, utaiachilia kwenye lipa namba ya M-Pesa ambayo ni 57 78 76 0, au namba za mawasiliano 0713 84 21 23 au 0744 98 25 17. Mungu wangu akubariki na uwe na wakati mwema. Amen.